Hakuna serikali, hakuna CCM, wao kwa wao wamepelekana mahakamani. Na mahakama kwa sababu wanagombana wao kwa wao, na sisi tunawaambia nyie mna mgogoro, wanajifanya hamna mgogoro. Sasa wamepelekana wenyewe mahakamani na mahakama imewasikiliza wale waliopeleka mashtaka na wameamua kwamba nyinyi hizi mali msimame kuendesha shughuli za chama kwa siku 14. Lakini nimesikitishwa baada ya uamuzi wa mahakama jana, wanaanza kuanza kutafuta mchawi kwamba tunasikitishwa, mamlaka, dola vinahujumu chama chetu. Jamani, mmepelekana mahakamani, hamjapelekwa na serikali, hamjapelekwa na mtu wa CCM, mmepelekana mahakamani wenyewe. Kwa hiyo chama kinachoheshimu uhuru wa mahakama kinatakiwa kuachia na kuheshimu maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo wanasheria wao waliwawakilisha, na hata sisi CCM wakati mwingine tunashindwa kesi, tunaheshimu. Serikali inashindwa kesi, inaheshimu, kwa sababu tunaheshimu mahakama. Kwa hiyo wao wanaanza kutafuta mchawi. Hata sisi CCM hatufurahishwi sana na mgogoro unaoendelea Chadema, na ushauri wetu wakae wayamalize. Wakae wayamalize ndani ya chama chao. Mivutano hii haisaidii, na CCM kama chama kiongozi tungependa vyama vya siasa vyenye nguvu. Tunasikitishwa sana na anaotokea Chadema, mivutano hii, na nafikiri ndio muda wa wazee wenye busara kuwakalisha wamalize mambo yao ili chama hicho kiendelee na shughuli zake, na huu ndio ushauri tunaowapatia Chadema. CCM oye!